Pita. Lakini swali, kwa nini anahitaji msaada na ameona ndugu yake anampita? Ndugu yake ndo mbaya ama ye ndo mbaya? Kwa nini njia ile ile aliyoipitia akakutana na majambazi, na hiyo hiyo njia ndo ndugu zake wanapita, lakini walipomwona wakamwacha? Kwa nini mimi kamtaji kakianza kupanda ndo kanashuka? Kwa nini ni miaka mingi natumia jitihada kupambana na maisha, niboreshe maisha, yanakataa? Kwa nini? Je, wewe ndo mbaya ama ni watu ndo wabaya? Nakuletea majibu. Kama jana nilivyosema, katikati ya Israeli ilikuwepo sheria. Kuhani hawezi kumgusa mtu anayevuja damu aliyepigwa na watu wasiojulikana, ama mnyama aliyeraruliwa na mnyama mwingine asiyejulikana. Kuhani alikuwa hawezi kugusa, na kuhani alikuwa hana access ya kuingia kwenye msiba ili asifanye nini? Asinajisiwe. Ilikuwa ni sheria. Ni kwamba kuhani alipomuona ndugu yake, mtu wa kwao, kabila la kwao, na alitamani kumsaidia, lakini sheria ikamzuia. Mlawi akatamani kumuokoa, lakini hakuweza, sheria ikamzuia. Katika ulimwengu wa roho kuna sheria ilifanyika. Alitokea kuhani wa kipepo, akafanya maagano, akafanya sheria, edha akakiuza kizazi, uzao wa mama yako mzazi. Akasema mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa namba fulani watapitia haya maisha. Na haya mambo yamekuwa kiandama maisha yako. Na kila unapotaka kuvuka, watu wanakuja, mnapotaka kufikia conclusion wanapotea. Unapewa appointment, ikifikia ile siku mambo yanabadilika. Tatizo sio wewe, tatizo ni sheria. Hiyo sheria ikanyamanze kimya kwa jina la Yesu. Nikasema kwamba leo nitazungumzia sheria inavyoingia kwenye malango ya mafanikio ya mwanadamu na kuzuia hatua za mwanadamu. Sasa unipe masikio kwa dakika chache. Tutasoma kitabu cha Mwanzo 29.